Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Takriban watu 1200 wameonwa na madaktari bingwa katika kambi ya matibabu mkoani Kigoma iliyofanyika kwa muda siku mbili katika viwanja vya Lake Tanganyika mkoani humo. Kambi hiyo ilianzishwa na Jumuiya Jamiatu Akhlaqul Islamia JAI kwa kushirikiana na taasisi ya Jamii Bora pamoja na hospitali ya Rufaa Maweni mkoani Kigoma, iliyo na lengo la kutoa huduma za matibabu na upimaji wa afya bila malipo kwa wakazi wa mkoa huo, huku Benki ya Damu Salama ikikusanya uniti 300 za uchangiaji damu.
Toka jana tulipoanza shughuli zetu mnamo saa 3 kamili asubuhi, tumeweza kurejista watu takriban 1200 katika hii kempu. Registration bado inaendelea. Registration tukiangalia kule bado inaendelea. Kwa hiyo tunatarajia watu zaidi kuendelea kuwa registered, lakini hatutazidi idadi ya watu 200 kutoka hawa 1200. Lakini pia madaktari wetu bingwa pamoja na watu 1200 waliokuwa registered hapa na wakawaona hapa, baadhi ya madaktari wetu bingwa walienda kuwaona wagonjwa wakiwa hospitalini, hospitali ya rufaa ya mkoa ya Maweni. Idadi ambayo imeonekana kule ni wagonjwa 35. Kati ya hao wote 1235 ambao wameonekana, tulipata zile fomu za awali ambazo zilikamilika. Tulichukua fomu takriban 452. Kwa hiyo kati ya zile fomu 452 zile ndo zitatoa takwimu ya awali. Kwa ifuatayo ni takwimu ya awali ya fomu 452, yani wananchi 452 ambao wameonwa katika kempi hii. Kwa hiyo sisi tunaweza tukareflect idadi hii ambayo ni karibu mara tatu ya watu ambao wameonwa kwa ujumla kulingana na namna ambavyo tunaona. Kati ya watu hawa utaona karibuni nusu kwa nusu ni wanaume, nusu ni wanawake. Kwa uwiano karibu unakwenda sawa. Lakini vile vile watu wengi zaidi wamekuwa ni umri zaidi ya miaka 50 ndio walotembelea katika kempi yetu. Katika fomu zetu tulikuwa tunajaribu kuasesi vitu hatarishi ambavyo hivi ndo vinaweza kumpelekea mtu mmoja kuweza kupata magonjwa na mtu mwingine kukimbiwa na magonjwa. Vitu hivi ni kama historia ya magonjwa katika familia. Tukiangalia historia ya magonjwa katika familia, kuna baadhi ya magonjwa tunasema yanarun katika familia. Maanake kama ndugu zako, kutakuwa na ndugu yako katika familia ana tatizo la sukari, basi na wewe una uwezekano wa kupata sukari. Kwa maana nyingine, kama wewe familia yako ina tatizo la sukari na wewe umejibebesha matatizo mengine kama unywaji wa pombe na kadhalika, ufanyi mazoezi na vitu kama hivyo, manake ndo unajikurubisha na sukari. Kwa hiyo tukiona hapa utaona kati ya watu 452 watu 40 wameonekana familia zao zina matatizo ya sukari. Hii ni takriban asilimia 9 point.
Katika zoezi hili akina baba ambao wamechangia damu salama ni 183 na akina mama 117, jumla 300. Kwa ujumla napenda kushukuru JAI na uongozi kwa ujumla ambao walipanga kufanya shughuli hizi Kigoma ili pia tuweze kupata wachangia damu kwa kiwango hiki.
Naye Amiri Mkuu JAI Taifa Sheikh Yahya Al-Masao amewataka wakazi wa mkoa wa Kigoma kuyaendeleza majukumu ya taasisi hiyo huku wakitaraji radhi kutoka kwa Allah.
Sio jambo lidogo kuliandaa jambo na likafika hapa lilipofika. Sisi kubwa kwetu, shukrani zote tunamshushia Mola wetu kwa sababu huo ni uweza wake yeye. Hatukuweza kutegemea tutakusanya damu kama tulivyokusanya, hatukuweza kutegemea tutafanya haya yote ambayo tuliyoyafanya, bali tunajua yote haya yamefanyika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini pia tumeyafanya haya kwanza kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pili kwa kuzidi kuimarisha kituo chetu hichi cha hapa Kigoma. Nipende tu kusema tu kwamba zawadi ambayo sisi tumewachia wana Kigoma ni dhima kubwa sana kwenu nyie. Kwa maana tawi letu tuliloanzisha hapa Kigoma, naibu katibu, maamiri wangu Ni zawadi muhimu sana. Ni grafu ambayo tumeipandisha juu, basi nyie mnatakiwa muimaintain ama izidi kuipanda juu zaidi. Yaani tusije tukakuta grafu hii imeshuka chini. Alhamdulillah, wenzetu wa Unguja walijaliwa kupata zawadi kama hii, na namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi grafu wamezidi kuimaintain na kuipandisha juu zaidi. Kwa hiyo tunatarajia na nyie kwa zawadi kama hii basi itakuwa ni yenye kupanda juu sana, kwa kiasi kikubwa ambacho kinachopendeza kwenye macho ya wanadamu.
Hata hivyo, mgeni rasmi katika ufungaji wa zoezi hilo, mganga mkuu wa hospitali ya Rufaa Maweni akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Kigoma, amesema ni furaha kwao juu ya jumuiya ya taasisi ya JAI kwenda mkoani Kigoma kutoa huduma za matibabu, huku akiahidi mashirikiano baina yao na taasisi hizo.
Ile nilitoa takwimu ya madaktari tulionao Kigoma, maana nilianza kutoa idadi ya wakazi tuna milioni 2.6 kwa sensa ya mwaka 2012, na inawezekana sasa tunazidi kwenda mbali, lakini tuna medical specialist 8. Nadhani daktari bingwa anajua. Sasa ratio hiyo kwa mkoa bado ni wachache sana. Tuna medical doctor MDs 43 na AMOs 30. Sasa hebu jaribu kulinganisha hapo kwa hao watu, haitaji. Sasa kasema tena tunapopata, naambiwa una madaktari bingwa wamekuja kwako zaidi ya 10. Usiposhukuru lazima tufanyeje? Tushukuru.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.